Shirika la kimaendeleo la watu wa Marekani USAID limeendelea kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuboresha elimu, ambapo wameanzisha mradi wa Jifunze Uelewe utakaowezesha wanafunzi sambamba na kugawa vishikwambi kwa watendaji mbalimbali wa sekta ya elimu wakiwemo wakaguzi, maafisa elimu na wakurugenzi wa vitengo. Akizungumza wakati wa ugawaji wa vishikwambi kwa watendaji hao, msimamizi wa uboreshaji wa mfumo kutoka USAID Jovina Tibenda amesema wametoa vishikwambi ili kuboresha matumizi ya data ambayo ni muhimu katika kufanya maamuzi.
Ajili ya kuweza kuboresha matumizi ya data katika kufanya maamuzi. Na kuweza kufanya hivyo, ili kuweza kutumia data kwa kufanya maamuzi, inatakiwa ziwe accurate na timely. Kwa hivyo ziwe na errors chache. Kwa kutumia vishikwambi hivi tutaweza kupunguza hayo kuwa na errors, lakini pia kuwa na kupata data kwa wakati na kuzifanyia maamuzi.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Hamisi Abdullah Saidi, amesema data zitakazokusanywa na vishikwambi hivyo zitawasaidia viongozi katika kuwafichua watendaji wazembe pamoja na kupanga na kufanya maamuzi ya maendeleo yanayohusu elimu.
Kwenye teknolojia hii na mifumo hii na vishikwambi hivi, inatakiwa leo data za jana tumezipata. Mwalimu ameondoka skuli, ameingiza watoto wangapi wameingia, watoto wangapi wametoka, mwalimu gani wamekuja, tunapata data tukiwa popote pale. Na hiyo itatusaidia sana sisi kama viongozi, Mheshimiwa Waziri, naibu waziri, mimi mwenyewe na naibu na wakurugenzi, kutusaidia sana katika kupanga na kufanya maamuzi. Mfumo huu utawafichua walimu watoro.
Aidha, Katibu Mkuu ameeleza kuwa vishikwambi hivyo vitawajengea uwezo watendaji katika kazi zao, hivyo amewataka watakaopewa kuvitumia ipasavyo sambamba na kuvitunza.
Wanaokabidhiwa, watakaokabidhiwa, tuvitumie effectively. Tuvitumie kama ni nyenzo yetu, kama mtu ambavyo anapewa kompyuta au anapewa gari au anapewa baskeli au pikipiki, hichi ni kitendea kazi. Sitegemei kuona kwamba vishikwambi hivi vinatiwa kwenye maboksi havitumiki.
Naye Juma Mwenga, naibu mkuu wa chama, amesema matumizi ya data yanazidi kuongezeka, hivyo wameendelea kutoa ushirikiano katika kuendeleza matumizi hayo katika mfumo wa elimu.
Tunahitaji kuona education actors wote kuanzia kwenye shule mpaka kwenye level ya ministry wanatumia data kwa ajili ya kufanya decision making, including mambo ya planning na kufanya budgeting, kwa sababu lazima uwe na data evidence kwa ajili ya kufanya hayo mambo ya planning and budgeting.
Mradi huu wa Jifunze Uelewe wa miaka 4.5 una lengo la kuwawezesha wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la tatu katika kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.